Au hapa hapa Matui. Wameanza kuvuta bangi kwa sababu ya utawala wa Said Ndibwe, yao walikuwa wanavutaga tangu enzi hizo. So walikuwa wanavuta tangu zamani. Unajua hata peponi huwezi kwenda mpaka ufe kwanza. Yaani kama unaipenda pepo ufe, na kufa ni kwa uchungu. Ufe ndio ukaiona nini? Pepo. Sasa ukianza kujifunika shuka wakati kumekucha, maana yake sasa unataka uende Ikulu ukamkuta Rais Magufuli wakati aliyopo ni Samia. Mimi naomba nikupeni mtaji. Kama tunataka tukomesha tabia zisizofaa, tabia ovu, tuanze kuonyana sisi wenyewe. Kwa sababu haya yanayofanyika yote tunafahamu wanaofanya, na ukiweza kumkanya mwanae asipokwenda kwenye duka linalouza hiyo biashara, hivyo nadhani utakuta tena na wanaovuta bangi huku mtaani mtasema hilo. Yaani wateja ukikosekana, si huyo anayeuzaga anahama, si ndio maana yake? Sasa wateja wanaenda, unafikiria atafanyaje? Alafu usikute wewe unayefungua hayo madai, jeshi la polisi linafahamu vituo vyote. Leo unakuja kuilaumu serikali ya Said Ndibwe kwamba inahalalisha bangi. Acheni utani bana. Huo ni utani mbaya, unanimezesha sumu. Usijipendekeze kwake kwa kutafuta kura za mwaka 2024 kwamba mwacheni huyu, alikuwa amelewa tu ndio maana alikuwa anafanya hivi. Yaani unaacha kwenda kudhibiti kile chanzo cha tatizo, unadhibiti huku juu. Hivi mtu ukishaupruni hivi umeukata au umeufanya uchanue tena. Sasa mtu anapokuja kufungua madai, bodaboda wanafanya hivi, lakini hatujadhibiti, hatujawatengenezea utaratibu. Sisi tulichofanya ni kuweka mabango, ukiingia kwenye mji wetu tembea spidi 40, usipofanya hivyo tunakuchukulia hatua. Na leo mimi nimetangaza kwamba jamani, mkiingia kwenye mji wetu tembeeni taratibu. Kuna viziwi, kuna watu wana stress za mahindi yamekauka huko najua, kuna watu ambao kapigwa tu na mume wake au mume kampiga, kwa sababu juzi tumekubaliana tukianzisha dawati la jinsia lianzishwa hata la jinsia ya kiume, kwa sababu hata wanaume tunatwangwa huko kwenye majumba yetu. Huwezi kuanzisha jinsia moja tu, mwanaume ukipigwa uende wapi? Juzi alipokuja RPC pale amesema tuanzishe pia dawati la jinsia na wanaume waje walalamike. Bwana Musa, ukipigwa nenda pale polisi, jamani, naomba dawati la jinsia, mimi nimetwangwa, nimezidiwa. Ni mambo ya kawaida hayo. Matui oye!